Somo letu linasema mataifa mawili yanagombana. Tukutane kwenye hiki kitabu cha Mwanzo 25 fungu la 21 mpaka fungu la 28. Tunakutana kisa kimoja cha watoto wawili hao ambao ni mapacha. Kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura ya 25 na tutaanza na mstari wa 21. Neno la Bwana linasema, Isaka akamwomba Bwana kwa ajili ya mke wake, maana alikuwa tasa. Naye Bwana akamwitikia, na Rebeka mkewe akachukua mimba. Fungu la 22. Watoto wakashindana tumboni mwake, naye akasema, ikiwa hivi kuishi kwa nifaa nini? Akaenda kumuuliza Bwana. Fungu la 23. Bwana akamwambia, mataifa mawili yako tumboni mwako, na makabila mawili ya watu watafarakana tumboni, tangu tumboni mwako. Kabila moja litakuwa hodari kuliko la pili, na mkubwa atamtumikia mdogo. Fungu la 24. Siku zake za kuzaa zilipotimia, tazama, mapacha walikuwamo tumboni mwake. Fungu la 25. Wa kwanza akatoka, naye alikuwa mwekundu mwili wake wote kama vazi la nywele, wakamwita jina lake Esau. Fungu la 26. Baadaye ndugu yake akatoka na mkono wake ukiwa umemshika Esau kisigino, akaitwa jina lake Yakobo. Isaka alikuwa mwenye miaka 60 mkewe alipowazaa. Fungu la 27. Watoto wakakua. Esau alikuwa mtu ajuaye kuwinda wanyama na mtu wa nyikani, na Yakobo alikuwa mtu mtulivu. Yakobo alikuwa mtu mtulivu mwenye kukaa hemani. Fungu la 28 na la mwisho. Basi Isaka akampenda Esau kwa sababu alikula mawindo yake, na Rebeka akampenda Yakobo. Bwana Yesu asifiwe. Ni watoto wawili wa familia moja. Tunaona Rebeka alikuwa tasa. Isaka mtoto wa Ibrahimu, mtoto wa ahadi, akamuomba Mungu. Mungu akasikia kuomba kwake. Mkewe akabeba mimba. Mungu akamjulisha kwamba kutakuwa na mapacha, lakini hao mapacha hao watafarakana tokea tumboni. Somo linasema mataifa mawili yanagombana. Mataifa mawili yanafanyaje? Yanagombana. Tabia za hawa watoto zilikuwa zinatofautiana. Tumeona hapo mwisho kwamba Isaka akampenda nani? Esau, kwa sababu alikula mawindo aliyokuwa anaenda kuwinda nyama. Lakini Yakobo yeye alitulia, alikuwa mtulivu hemani, lakini alimpenda nani? Alimpenda mama yake. Tabia mbili tofauti za watoto, tabia mbili tofauti za wazazi. Mama anampenda Yakobo ambaye ni mdogo, baba anampenda kijana mkubwa ambaye ni Esau. Tabia hizi mbili za wazazi, tabia mbili hizi za watoto tutazifuatilia leo. Hapa huwa kuna mgawanyiko kidogo. Akisimama mtu hapa anaanza kusema ninyi akina mama, ninyi akina mama. Mzee anatoa maelekezo huku, ninyi akina mama mnachomekea chomekea chomekea chomekea. Naomba unisikilize sasa. Tutajua ni mzazi yupi aliyekuwa amechemka kwenye malezi katika hawa watoto wawili hawa. Je, ni baba? Je, ni mama? Na katika hawa watoto wawili tutajua ni nani alikuwa na haki na ni nani hakuwa na haki. Na huyu aliyekuwa na haki, kwa nini ilitokea hivyo? Je, alipaswa kusubiria Je, alikuwa ni mwizi wa mibaraka au ilikuwa ni haki yake? Yote hayo tutayajua jioni ya leo. Ndugu zangu wapendwa, Rebeka akasema, ya nini mimi nikaishi kama uzao wangu wanaanza kufarakana? Huyu anazaliwa anatoka tumboni la mama yake, huyu mdogo ameshika kisigino cha kaka yake. Nilikuwa nasoma kitabu cha Wazee na Manabii, gombo la kwanza, ukurasa wa 180. Inaelezea vizuri sana kisa cha hawa watoto. Inaongea kwamba Esau alikuwa ni mtu wa kupuuza. Esau alikuwa anapenda mambo ya sasa, hakutazama mambo ya zamani. Na bahati nzuri, kulingana na tamaduni za zamani, mzaliwa wa kwanza alikuwa na haki ya kulisi, iwe mibaraka, iwe mali, mali zote alikuwa na haki ya asilimia kubwa ya kulisi. Lakini siku moja huyu mzee aliwaambia watoto wake na kuhadisia kabisa kwamba mkubwa ataweza kulisi. Ukiendelea kusoma huku utakutana nayo mambo. Lakini mzee huyu alipendezwa sana na tabia ya kijana wake kwa sababu ya mawindo. Analeta nyama, mzee anakula. Huyu kijana kipenzi cha mama, mzee Esau kipenzi cha baba, Yakobo kipenzi cha mama. Lakini malaika alikuwa ameshasema tokea mwanzo. Uvumilivu tu ulikosekana. Esau hakuzingatia mambo ya ibada. Esau hakuzingatia mambo ya utoaji. Esau aliangalia mambo ya sasa, hakuangalia mambo ya mbele. Lakini huyu kijana Yakobo, yeye alikuwa anatazama mbele. Alikuwa anatamani kwamba na yeye angekuwa anaongea na Mungu kama alivyokuwa anaongea babu yake Ibrahim. Ibrahim tunamsoma ni mzee wa imani, alikubali kila alichoelekezwa na Mwenyezi Mungu. Ibrahimu alikuwa anatembelewa na Mungu, anazungumza asubuhi, mchana na jioni. Ibrahimu alikuwa rafiki yake na Mungu. Kisa kinatuambia kwenye Wazee na Manabii ukurasa wa 180, anasema kwamba kijana huyu Yakobo alitamani ulisi wa kiroho, sio ulisi wa mambo ya dunia, magari, mashamba, nyumba, hakutamani. Lakini Esau alipenda kujiburudisha mpaka alioa wanawake zaidi ya moja. Hakupenda kuangalia mambo ya mbeleni, hakujiwekea malengo kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Hakuona hata ibada alizokuwa anazipokea kama baba yake mtoto wa pekee wa mzee Ibrahimu. Huyu Esau hakujali ibada wala hakukumbuka kwamba babu yangu alikuwa anaongea na Mungu hivi na hivi. Yakobo alitamani ulisi, lakini sio ulisi wa duniani. Yakobo alitamani aongee na Mungu kama alivyokuwa anaongea baba yake Isaka au babu yake Ibrahimu. Alitamani na alijiwekea malengo, nitafanyaje? Alipendezwa. Na hii sauti ilisikika ya malaika, ilisikika kwa mama yake kwamba huyu mlisi ndo huyu hapa. Lakini kosa lililofanyika ni kutilia mashaka nguvu za Mwenyezi Mungu na wakati wa Mwenyezi Mungu ambao alikuwa amepanga kwamba huyu atalisi kwa wakati gani. Yakobo alianza kutafuta ulisi kwa nguvu zake. Yakobo alianza kutafuta ulisi kwa nguvu zake. Hakutaka kusubiria. Mataifa mawili yanagombana. Esau alipenda uhuru. Esau ni mtoto ambaye alikuwa hapendi kukatazwa. Anachokitaka atakifanya. Ukimzuia anachukia. Kitabu kinaeleza hivi. Esau kipenzi cha baba, Yakobo kipenzi cha mama yake. Wengi tunakimbilia kumlaumu mama, kumlaumu mama, kumlaumu mama. Sikiliza kisa hiki. Kama una kitabu cha Wazee na Manabii, kasome ukurasa wa 180. Anaongelea baina ya tabia zote mbili za wazazi na tabia zote mbili za hawa watoto. Esau hakujali ibada. Hakuwa na mwelekeo katika mambo ya kiroho. Masharti yaliyoambatana na uzaliwa wa kwanza wa kiroho alipuuzia. Yeye hakuyapokea.
Sheria ya Mungu iliyokuwa sheria ya agano na Mungu, yeye ilikuwa nongwa kwake. Huyo ndo Esau. Esau alipuuza kuona mivuto yote, yani aliona mambo yote ya duniani ndo yeye na yeye. Mambo ya ibada, mambo ya maagano yaliyokuwa yamewekwa na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya hawa, yeye alipuuzia. Yeye alipuuzia. Hata kwenye mambo ya utoaji yeye alipuuzia. Hakuweza kumwangalia tababu yake kwamba alijikita katika mambo ya Mungu. Lakini Esau alitekwa na anasa za duniani. Hakupata muda wa kumtukuza Mungu na kujiweka tayari kwa ajili ya mambo ya kiroho. Licha ya kwamba babu yake mzee Ibrahimu, licha ya kwamba Isaka ni mtoto wa ahadi, yeye hakuzingatia. Tunao watoto wa namna hiyo mpaka leo kanisani. Mtoto wa kiongozi, mtoto wa Mwadventista, unakuta ndo kimeo kabisa. Unakuta mtoto ndo hafuati hata mambo ya ibada. Wazazi, baba na mama, wanawasha magari yao, wanatembea kwa miguu, wanaenda makanisani, lakini vijana wanapuuzia mambo ya ibada. Nilikuwa na chat na rafiki yangu yuko Uingereza, anasema yani huku kuna baadhi ya makanisa ikifika jioni kama leo Ijumaa kwenda kufungua Sabato, mnakutana wazee tu. Vijana wao wako busy wanatafuta maisha, wakizeeka na wao watakuja kusali. Hao ndo vijana. Hao ndo vijana ambao wanafuata mielekeo ya dunia. Lakini Yakobo alitulia hemani mwa Bwana. Yakobo kila siku anawaza, nitafanyaje ili niwe na haki ya kupata uzaliwa wa kwanza. Ukienda kule mbele, chakula cha dengu, anasema kabisa kwamba chakula hiki kitanifaa nini na hii njaa. Lakini sote leo tunaona matokeo ya njaa, matokeo ya chakula. Sote tunajua kina Danieli wanawekewa chakula ambacho kitabadilisha akili miaka 3 pale Babeli, walikataa. Tunamuona mtoto Samueli wakati anazaliwa, maelekezo ya Mungu alitolewa, ni chakula gani, vinywaji gani. Huyu mama wakati wa ujauzito alielekezwa kwamba chakula chako kitakuwa hiki kwa ajili ya ustawi wa watoto. Tunaambiwa turejee Edeni. Watoto. Mzee huyu alipenda nyama, akampenda kijana wake. Kijana huyu yeye alitulia huku akitafakari namna ya kile kikao cha ile karamu ile. Anamjuza mzee, ameona amezeeka, macho yanaelekea kupofuka, anamwambia Esau, mwanangu, kaniandalie chakula, kama unaenda kule kaniwindie chakula nikipendacho, baada ya hapo nije nikubariki. Mama tayari shanasa mazungumzo hayo, kamwita mtoto wake yule mpendwa Yakobo, baba yako na Esau wanaongea 1 2 3, kampa siri zote. Ndio ikafanyika ile fatiki sasa, mpaka huyu kijana akaweza kupata hiyo mibaraka. Rebeka alikumbuka maneno ya malaika, na nukuu hicho kitabu ukurasa wa 180, Wazee na Manabii. Anasema Rebeka akumbuka maneno ya malaika. Rebeka alizingatia zaidi juu ya tabia ya vijana wake kuliko alivyozingatia mume wake. Rebeka alishawishika kwamba ulisi wa ahadi ya Mungu ulikusudiwa kwa Yakobo. Alirudia kumweleza Isaka maneno ya malaika, lakini mapenzi ya baba yalijikita juu ya mwana mkubwa ambaye ni Esau, na kukumbushwa kusudi lake. Alielezwa Isaka na mkewe, lakini Isaka hakujali. Mwanamke huyu anamkumbusha jinsi malaika alivyowanongoneza, lakini mzee hata kujali mapenzi yako kwa mtoto wake. Kurasa wa 180. Huyu mzee hakujali, hakujali. Yakobo alifahamu taarifa ya mbingu kutoka kwa mama yake kwamba haki ya uzaliwa wa kwanza ingemwangukia yeye. Ukurasa wa 180. Alijua kwamba taarifa ya mbingu na maelekezo ya mbingu kwamba haki ya uzaliwa wa kiroho ungemwangukia yeye kwa wakati ambao Mungu aliutarajia. Tatizo la Yakobo, alianza mapema Akaanza kutumia nguvu wakishirikiana na mama yake. Alianza mapema. Tunapaswa kusubiria wakati wa Mungu utakapotimia. Bwana Yesu asifiwe. Huyu kijana Yakobo akili yake iliangalia mambo ya baadaye. Maarifa ya uzoefu binafsi kuhusu Mungu. Huyu alikuwa anamheshimu sana Mungu. Moyo wake ulikuwa haujafanywa upya kwa ajili kwa neema ya Mungu. Hapa sasa Yakobo alianza kubuni jinsi ya kujipatia baraka. Hapa anasema Yakobo daima alitafiti na kubuni njia fulani ambayo angetumia kujipatia baraka ambazo ndugu yake alizipuuzia, lakini zilikuwa za thamani sana kwake mwenyewe. Isome ukurasa wa 181. Sasa kabla ya Isaka pale hajafa, alipomuita kijana wake ili ambariki, ndo hayo yakawa yametokea.